Mtu mmoja aliyesadikika kuwa ni jangili wa wanyama aina ya faru ameuawa na tembo kisha kuliwa na simba katika hifadhi ya taifa ya Kruger nchini Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa mamlaka ya utafiti nchini humo, baada ya uchunguzi imeweza kugundua fuvu pamoja na masalia ya nguo ya mtu huyo. Pia mamlaka ya hifadhi ya taifa nchini ilisema Ijumaa kuwa jangili huyo pamoja na washirika wenzake wanne walikuwa wakijaribu kuwinda wanyama aina ya faru jioni ya Jumanne, ambapo washirika hao waliiambia familia ya marehemu kuwa mwenzao ameuawa na tembo. Mkurugenzi wa hifadhi hiyo ametoa salamu za rambirambi kwa familia huku akitoa angalizo kuwa kuingia kwenye mbuga ya Kruger ni kinyume cha sheria na kwa miguu pia si jambo jema. Hifadhi ya Kruger imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya uwindaji haramu kutokana na uhitaji mkubwa wa pembe za faru kwenye nchi za bara la Asia. Nchi ya Afrika Kusini ina takriban faru 20,000 ambayo ni asilimia 80 ya faru wote wanaopatikana dunia nzima. Tangu mwaka 2008 jumla ya faru 7,000 wamewindwa kinyume na utaratibu nchini humo, ambapo 1,028 kati yao wakiuawa katika mwaka 2017 pekee.